Naam, karibu kwenye simulizi zetu za RYE. Mimi ni Mr. Romancer, mwandishi wa simulizi hii ya Daku, na mimi ndio nitakuwa msimulizi wako leo. Hii ni Daku sehemu ya 4. Saa 4 asubuhi, Ustad Said yupo madrasa. Kakaa kwenye kiti, mbele yake yupo mzazi na mwanawe wamekaa kwenye dawati. Mzazi: hivi huyu anapotoka nyumbani uwaga anaenda wapi? Ustad Said anamuuliza yule mzazi. Kijana anaguna kisha anatazama kando. Mama mtu anamtazama mwanawe. Usiniangalie mimi, sema mwenyewe unaenda wapi? Mama akawa mkali. Hapana mama, nimekuuliza wewe, nina sababu zangu. Salim ana wiki 2 hajaonekana eneo la madrasa, ila anakoonekana wenzake wanajua na huwa analetewa ripoti. Mara ya mwisho kuonekana hapa madrasa alikuja akachelewa, kipindi ambacho masomo yanaendelea, na cha kushangaza hakumaliza siku. Ulipofika wakati wa chamcha, huyu bwana hakurudi mpaka hivi leo namuona. Ah, Ustad Said kazidi huo. Salim yule kijana kabla hajamwita ustad muongo, kala kofi kubwa la ghafla. Mama mtu huyo kakasirika, nusra hadanganywe na mwanawe, lakini kajionea mwenyewe timbwiri la mtoto wake mbele ya mwalimu. Wewe una akili hata kidogo? Siku zote hizi nalipa karo ya madrasa, unaniaga unakuja madrasa, kumbe ufiki. Niambie wewe unaenda wapi kabla sija kutwanga mkofi mwingine majununi wewe. Salim kaweka mkono shavuni, ganja lake linampapasa shavu ili kupoteza maumivu anayoyasikia. Kamtolea jicho kali Ustad Said, kijana mdogo, umri wake takriban miaka 15. Mzazi: nahisi huu si wakati wa kumpiga mtoto mbele ya hadhira. Cha kufanya, rudini nyumbani mkaongee ni jinsi gani mtamdhibiti Salim ili aweze kutulia na aweze kufaulu kwenye ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi anamwelewa ustadh, wanaondoka na mwanawe pale madrasa, lakini bado mama mtu anamgombeza mwanawe huku anaondoka kwenye eneo la madrasa. Ustadh Said anatoa kofia yake kichwani, anajikuna kidogo kisha anairudisha na kuelekea darasani. Wakati huu wote wanafunzi wametoa vichwa vyao milangoni na kwenye madirisha ili kushuhudia mtiti ule wa Salim. Wanamjua vizuri mwanafunzi mwenzao. Saa 5 kamili, Bi Harafa yupo kwenye sehemu yenye shughuli za ujenzi. Huu ni mjengo wa Bwana Michael, yule tajiri wa pale mtaani, babake Lucy na Jonathan. Hapa wamejaa mafundi tofauti tofauti, Wakristo kwa Waislamu. Watu huchoka sana hapa kupitia kazi ngumu, maana mjengo wenyewe mkubwa kweli kweli na kukamilika haijulikani ni lini. Bi Harafa kama kawaida yake huwauzia chakula hawa mafundi ujenzi, na ndiposa imeingia Ramadhani wakati bado ndo kwanza mjengo haujakamilika. Jana alifanikiwa kuuza chakula chote na leo karudi kuwalisha marijali wanaomwaga jasho wasiotambua cha mwezi wala mfungo. Astaghfirullah. Bi Harafa ashaanza kupakua chakula kwenye masahani ambayo kaatoa kwenye ile ndoo yake na kuyapanga kwenye sakafu la baraza ya lile jumba. Mafundi wanaendelea kujenga huku gumzo linaendelea, na wengine mate anawatoka bila aibu kwa ile harufu, na wengine kwa kuona kinachopakuliwa. Kando yake Bi Harafa yupo banati wa makamo hivi, naye anauza samaki na kinywaji cha matunda. Hivi Harafa, umewezaje kuwamiliki wanaume wawili bibi wewe? Yule banati anamuuliza Bi Harafa huku anacheka kwa utani. We, mimi huyo wanaume wawili tena? Nani asiyejua mimi mke wa mtu, tena mke wa Ustad Said? Mbona mapya tena? Huyo mwanaume wa pili ni nani tena? Bi Harafa kavalia ujasiri, kamjibu yule binti huku anaendelea kupakua. Jamani Harafa, mie pia wataka kunificha? Ndiyo, wewe mke wa Ustad Said, lakini mafundi wote hawa hakuna asiyejua wewe ni mwanamke wa bosi wao Michael. Subhanallah, Michael mimi hivi mnanitaka nini waja? Au kwa kuwa na faidi sana unahisi? Mbona mna wivu binadamu? Siku mbili tatu tu hapa mjengoni mshanioza. Michael tena wa dini sio yangu. Bi Harafa ameshtushwa na yale maneno. Ile kasi ya kupakua imepungua. Acha maigizo bana, eti wa dini sio yako. Kwani wajali wewe? Ingekuwa kuhusu dini ungeuza chakula hapa mchana kweupe siku ya Ramadhani kweli? Yule banati naye Kazidi chokochoko. Yenyewe kula hela bibi wewe, ningekuwa mimi naona angeshanijengea na jumba langu. Michael ana pesa, we hujui kumbe. Yule binti anazidi kumkera Bi Harafa. Si hata wewe unaona sasa? Sio kweli, ndio maana hata hilo jumba unalosema sijajengewa. Achana na maneno ya watu, mi mke wa mtu. Basi kama si wako mie nitafanya juu chini kumchukua Michael. Binti anaamsha alolala huku anamuuzia samaki fundi mmoja aliyekuwa akashafika, ila asijue kinachoongelewa. Shobo, Bi Harafa anamwambia yule binti. Saa 5:30 sasa gari dogo jeusi linaingia polepole pale kwenye ujenzi, linaegeshwa chini ya mwembe mkubwa wenye kivuli. Anayeshuka kwenye gari ni bwana Michael. Kavalia suti maridadi la rangi nyeusi, miwani ya rangi nyeusi, viatu vyeusi vya kiofisi na hilo tai shingoni lilivyomkaa. Mwache yule binti amtolee macho Michael muda wote ule anatoka kwenye gari hadi anasimama nje. Manukato yameibadilisha harufu ya pale mjengoni. Bi Harafa kamtazama Michael kwa sekunde, kisha karudisha macho chini palipo na yale masahani. Endelea kufuatilia simulizi yetu ya Daku na usikose sehemu ya 5.